Mtazamaji wa Uhondo TV, ni kujuze jinsi ya kucheza Betika. Ingia kwenye uwanja wa mabingwa kwa kujisajili kwa buku tu kupitia Tigo Pesa, nambari ya kampuni ikiwa 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Jisajili uweze kucheza, uingie katika chati ya mabingwa, ucheze na uweze kujishindia kwa buku tu. Inaweza kubadilisha maisha yako kupitia Betika. Mzigo upo, mechi zipo, mechi zipo, mzigo upo. Unaweza ukajishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Cheza Betika, anza hivi sasa. Lakini pia unaweza ukajisajili kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz. Cheza uweze kubadilisha maisha yako na Betika. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na Emmanuel Chazi. Jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alisema shughuli zote za kiuchumi ziweze kufunguliwa siku ya Jumapili, kuanzia wenye mahoteli, mabaa, makumbi ya starehe yaweze kufunguliwa, shughuli zingine ziweze kuendelea. Unajua tusiwe tuna uogopa huu ugonjwa wa corona, tusiuogope, lakini sasa tunaweza tukaishi nao kama magonjwa mengine ambayo yapo na yanaendelea kuwepo. Kwa mfano ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa surua, ugonjwa wa kisukari, watu wanaishi nayo. Inawezekana pia ugonjwa huu wa corona tukaishi nao, tuuzoee, tunaweza tukaishi nao kama ambavyo tunaishi na magonjwa mengine.
Ni maamuzi mazuri. Unaweza kujiuliza maamuzi haya yametokana na nini, lakini ni kutokana na rais wetu John Magufuli na ushujaa wake ambao umeendelea kuonesha. Mataifa mengine kama Marekani bado ugonjwa huu unaendelea kuyatafuna, bado ugonjwa huu unaendelea kutafuna watu, lakini kwa Tanzania sasa inaanza kuonekana kitu cha kawaida tu. Pengine kama ambavyo tunasema tunazungumza sasa hivi, yawezekana ukawepo kama magonjwa mengine ambayo yapo kama malaria, ukimwi na magonjwa mengine, lakini tukisema tuogope, tutaogopa mpaka lini? Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, sasa kwa Dar es Salaam, mkoa ambao ulikuwa unaongoza kwa wagonjwa kama ambavyo takwimu zilikuwa zinatolewa hapo siku za nyuma, na ni mkoa ambao ulikuwa unaogopeka sana kwa kuwa na idadi ya wagonjwa wengi, watu wakawa wanaogopa, watu wengi wamerudi mikoani kwa kukwepa kwa ule ugonjwa, na masharti yamekuwa ni mengi kwa Dar es Salaam. Sasa kwa tafsiri hiyo ni kwamba sasa shughuli zinarejea, kwa maana sasa tutashuhudia mambo kadhaa yanarejea kama ambavyo ilikuwa awali, na shughuli mbalimbali kama ambavyo amesema, mahoteli, makampuni, watu wafungue na watu wapige shangwe. Jumapili shughuli zianze kama kawaida, walioko mikoani warejee, waanze shughuli, shughuli ziweze kuendelea kama kawaida ambavyo ilivyo siku zote. Kwa hiyo tunaweza kusema kitu ambacho najiuliza, kwa maana hiyo barakoa hazitovaliwa tena Dar es Salaam.
Tahadhari tunaendelea kuchukua, yani tunafungua vitu alafu tunaendelea kuchukua zile tahadhari ya maambukizi mapya, tunaepuka maambukizi mapya. Lazima tuwe na sanitizer, lazima tuvae barakoa na hata ile, yani vitu vinafunguliwa, lakini sio lazima ile mikusanyiko mingi. Vitu vinafunguliwa, unaenda zako sehemu na kaa zako sehemu unakunywa, kama wakunywa unakunywa, kama wakwenda dukani labda supermarket kununua kitu fulani unaenda unanunua, unarudi. Yani shughuli zile zinafunguliwa, lakini wewe ambaye umefunguliwa ile shughuli unabidi wewe unachukua tahadhari, usiweze kuleta maambukizi mapya.
Hii haitopelekea Watanzania kujisahau tena.
Hatuwezi tukajisahau sababu tunauzoea ugonjwa. Unajua ukikubali kwamba, yani ukiwa na tatizo kalikubali kwamba mimi tatizo ninalo, lakini nafuata zile sheria ya kuweza kuishi nalo ili tatizo, mambo yanaenda, mambo lazima yakae sawa. Ndio maana hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba huu ugonjwa tusiuhofie tukauchukulia kitu kizito yani.
Na wakati mwingine hofu ndio inasababisha sasa kuwa na pressure. Wengine inawezekana wanakufa kwa hofu tu na sio ugonjwa ndio unaua.
Yeah. Ndio maana akasema mimi Tanzania siweki lockdown. Na Tanzania hatuna lockdown.
Ni kweli tumefanikiwa.
Mpaka sasa hivi vitu vinaenda kufunguliwa, lakini tu tunaendelea kuchukua zile tahadhari ambazo tulikuwa tunazichukua mwanzo. Barakoa tunavaa, mfukoni kwako na sanitizer. Unaenda kufika sehemu umeweka ndoo la maji, nao maji tiririka kwa sabuni vizuri kabisa, ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Hakika Tanzania ni taifa lenye neema na amani, na hivyo tuendelee kuidumisha amani hii tuliyopewa, na Mungu ataendelea kuidumisha amani hii kama ambavyo sasa hivi hali inaenda kukaa sawa kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Karibu tukupitishe kwenye vichwa vya habari vya magazeti yetufikia siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatano Mei 20 mwaka 2020 2020. Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV katika Uhondo Magazetini.
Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa limeandika mpaka Mara wafungwa wafanyabiashara walia, ni uamuzi wa mkuu wa mkoa kama ilivyokuwa Tanga Kilimanjaro. Balozi asema adui korona asiharibu uhusiano wa Tanzania na Kenya. Wabunge wateule wa rais wapigwa stop kufanya kazi za uwakili. Askofu Bagonza kurejesha ibada, atangaza hatua 18 kuzuia maambukizi. Msigwa amwomba radhi Kinana baada ya kushindwa kesi ya kashfa, habari ukurasa wa 3. Lakini makala ya uchaguzi mkuu 2020, kituo cha runinga kilivyochanganya watu uchaguzi wa Zanzibar mwaka 1995, habari kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari kimataifa, jinsi mfadhili wa mauaji Rwanda alivyoikwepa dunia, habari ukurasa wa 12. Lakini leo ni Ramadhani 26, chungu cha 26 leo.
Na nikikamata gazeti la Nipashe lenyewe limeandika ajiua kwa risasi kushindwa kulipa milioni 100 za benki. Tanzania yafunga mpaka na Kenya. Balozi wa nchi hiyo atoa ufafanuzi kuhusu uhusiano. Habari zaidi inaendelea ukurasa wa pili. Mchungaji Msigwa amwangukia Kinana ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Milioni 780 za wasimamisha watumishi wa TEMESA ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kenya yatoa kauli ufungaji mipaka. Majaliwa asimamisha watatu TEMESA ubadhirifu milioni 780, habari ukurasa wa 3. Viongozi wa dini waandamana kwa amani kumshukuru JPM, lakini watatu mbaroni tuhuma za kumchinja baba yao. Habari ukurasa wa 3. Katika michezo, katibu TFF ahojiwa TAKUKURU, habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Makonda, fungueni biashara mliokimbia corona rudini, habari ukurasa wa 3. Ni neema hiyo kwa wana Dar es Salaam.
Naona jana ametangaza kwamba shughuli ziendelee.
Maamuzi mazuri kweli kweli.
Maisha lazima yaendelee, hatuwezi tukakaa tu tukaogopa ugonjwa wa corona. Dunia yazidi kumwiga JPM kudhibiti corona, ukurasa wa pili imeandika hivi katika gazeti la Uhuru. Majaliwa awasimamisha kazi watumishi watatu TEMESA, shughuli zote za kiuchumi da ruksa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Uhuru, ukweli daima.
Tanzania Daima, sauti ya watu. Sumu ya Mangula yayeyuka, siku 83 zimekatika, hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani. Msigwa amwangukia Kinana, habari ukurasa wa 4. Esther Bulaya amvaa ilijua likali, awataka wanaotoka Chadema waweke akiba ya maneno. Mfanyabiashara ajiua kwa mkopo benki. Serikali ya haha kupinga rufaa ya vigogo Chadema. Dr. Kalemani, lipieni umeme tujue idadi ya wateja, habari katika gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu. Mwalimu mkuu, pamoja na udhaifu nilionao sitachoka kukutukuza ewe Mungu wangu, habari katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini habari mwanasiasa mti wa matunda matamu machungu, habari ukurasa wa 9 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Michezo, tunaanza na soka kwanza, habari ukurasa wa 34 gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Naona picha ya Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika Makonda waita waliokimbia da, aagiza biashara zote zilizofungwa zifunguliwe maeneo yote. Chadema yajibu hoja za Lijualikali. Ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani zaidi. Japani WFP kupambana na utapiamlo nchini ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wa 5 utapata habari hii kwa undani zaidi.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Kenya yafunguka kuhusu madereva kupimwa korona, yasema haina uadui na Tanzania, adui ni korona, yadai wakirushiana maneno Kirusi kinawaangalia kwa kudonoa, yaanika msimamo wa Rais Kenyatta, habari ukurasa wa 4. Mchungaji Peter Msigwa amwangukia Abdulrahimani Kinana, ajipiga risasi mdomoni kwa kudaiwa mkopo benki. Taarifa ya kusikitisha hiyo. Lakini waziri mkuu asimamisha kazi watumishi TEMESA. Makonda atangaza sherehe ya shukrani vita ya korona. Viongozi wa dini wajitosa marumbano ya Spika Mbowe, habari ukurasa wa 4. Rais Trump aitishia kuiondoa Marekani wanachama WHO, habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za nyuma, kurasa za kimichezo zaidi, lenye limeandika Waziri Mwakyembe aagiza michezo mingine kusubiri, kikapu ngumi wasubiri tamko, mchakato wa maoni idadi ya mapro kufungwa leo. Imeandika hivi pia gazeti la Majira katika ukurasa wake wa nyuma kabisa, ukurasa za kimichezo. TAKUKURU wa muhoji katibu mkuu TFF. Imeandika hivi pia katika ukurasa wa 23 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, mkichokoza tu Yanga Sports Club inatua hapa, yashtukia mchezo mzima yajipanga. Vigogo TFF wapishana kuhojiwa TAKUKURU, ujio wa Makambo wampa presha beki. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini ishu ya ulimwengu na Yanga iko hivi. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Kanda nimemaliza, subirini moto. Buku 20 tu, Simba Sports Club ya unasa mtambo wa mabao, chama la Niguez akitua Man United. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma limeandika abebwe tu, mmiliki wa PSG amtolea macho Ronaldo. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kuna tetesi za mastaa majuu, Man United yakaribia kumnasa Saul Niguez. Katika habari za kimichezo gazeti la Mwanaspoti, ikiwa ni pamoja na tetesi za mastaa majuu, katika ukurasa wa 9 utapata undani wa taarifa zote hizo mara utapojipatia nakala yako katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tumekwisha kuhitimisha kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti yalitufikia siku hapa leo Jumatano Mei 20 mwaka 2020.
Magazeti mengi leo Jumatano Mei 20 yameandika biashara zote zilizofungwa zifunguliwe maeneo yote. Imeandika hivi, aliyasema hayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini wakati hivi vinafunguliwa, tuendelee kusali kumomba Mungu kwa sababu rais aliweza kutangaza siku tatu ya maombi maalum kwa nchi yetu ya Tanzania dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Inawezekana ile ni kitu pia ilikuwa ni kinga pia kwa Watanzania, kwa sababu kweli wetu tulisali sana na tukaendelea kusali na Mungu wetu amesikia maombi yetu. Unajua Mungu tunayemwamini amesikia maombi yetu, na ndo maana sasa corona haijawa kama sehemu zingine ambavyo tunaisikia.
Na moja ya kiongozi aliwahi kusema kuwa mataifa wenzetu wamejisahau sana, na hii inawezekana ndo sababu ambayo inapelekea sasa dunia kupata majanga kama haya, kwa sababu Mungu anatukumbusha kwamba jamani, mimi nipo, na anatukumbusha kwamba siku zote lazima tumkumbuke yeye, na anatukumbusha kuwa bila yeye hakuna lolote linalowezekana. Sasa inapofika majanga kama haya ni kuwakumbusha watu kwamba jamani, tunajisahau sana. Unajua Watanzania duniani tuseme binadamu tulikuwa tumejisahau sana. Mataifa wenzetu wanaruhusu biashara ambazo ni kinyume cha sheria au matakwa ya Mungu ambavyo yanaelekezwa, lakini biashara nyingi ambazo zinafanywa, vitendo vingi vya kiovu ambavyo vinafanywa katika mataifa wenzetu ni kinyume na ambavyo Mungu anaelekeza, kwa sababu vitendo kama hivyo vinapelekea sasa Mungu kuleta majanga kama haya. Na kitu kingine, majanga haya yanakuja kutukumbusha tu kwamba Mungu yupo na tumuombe Mungu kila siku, tusali. Na sisi Tanzania tumemkumbuka, tumejua kwamba Mungu yupo, bila Mungu hakuna linalowezekana. Sisi tumeamini katika Mungu na ndicho ambacho kimetokea.
Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV, tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki cha Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba, niko na Emmanuel Chazi. Tuliweza kukusomea yaliyojiri katika vichwa vya habari siku hii ya leo ya Jumatano ya Mei 20 mwaka 2020. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, tuepuke misongamano isiyo ya lazima. Japo Dar es Salaam wametangaza biashara zinaendelea, lakini wewe kama wewe chukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Asante sana.